Mkoa wa Dar es Salaam ndio lango la biashara hii kwa kiasi kikubwa ya mafuta. Hapa ndo ambapo unapata picha ya stock ya mafuta. Kwa hiyo ni kwamba hapa ndio lango, na sisi sio tu kwa kujihudumia sisi wenyewe, tunahudumia na nchi nyingine. Kuna mafuta yanayoingia ni ya transit na mafuta yanayotumika hapa nchini. Kwa hiyo mkoa wa Dar es Salaam, ukiwa mkuu wa mkoa ukapuuza hilo jambo, ukashindwa kuchukua nafasi yako ya kuelewa uko katika mkoa gani, halafu kafikiri hii jambo linahusu labda waziri. Mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, na mimi ndio kiongozi wa shughuli zote katika mkoa, na mimi ndio waziri wa shughuli zote katika mkoa huu. Ndio waziri wa elimu, ndio waziri wa ulinzi, ndio waziri wa nishati, ndio waziri wa ardhi, wa afya. Shughuli yoyote ya mkoani inanihusu. Kwa hiyo bandari inanihusu, mafuta yananihusu, na muda wote. Ndio maana nakutana na nyinyi, na ndio maana ilipotokea changamoto la bomba, nitalisema baadaye, lilinihusu, na hasa nilipoona na kwazwa kwaza nilisonga mbele, na hatimaye tulifika mwisho ambao leo nitawapa taarifa yake. Kwa hiyo nianze na hili la mafuta. Sisi wa Dar es Salaam ndio tunapokea mafuta. Nilisema katika mkutano wa makamu mwenyekiti wa CCM Kinana Diamond Jubilee, wakati wa Tanzania hawaelewi, hawana uhakika, nikatoa ufafanuzi kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam tunaopokea mafuta yote, nikasema tuna mafuta ya kutosha. Na leo narudia tena tena kwa takwimu kwamba Tanzania ina mafuta ya kutosha, pamoja na changamoto za vita huko Ukraine na soko la dunia. Mafuta tulionayo ya sasa na meli zilizopo zikishusha, tuna mafuta mbali mengine ambayo tunaenda kuyanunua huko katika soko la dunia, tuna mafuta ya kutufikisha mpaka Julai 15. Hiyo ndo statement. Tuna mafuta ya kutosha yaliyopo sasa na meli zitakazoshusha mafuta yatatutosha mpaka Julai 15. Hapo sijaongelea mmeshaagiza na mengine labda ndo mko mnanunua. Kwa hiyo hatuna shida ya mafuta. Na kwa takwimu kwamba dizeli tutakuwa na lita milioni 512. Petroli kutakuwa na lita milioni 365. Mafuta ya ndege milioni 40 na ya taa. Kwa hiyo mafuta tulionayo yanatutosha. Kwa hiyo Watanzania waendelee kuamini kwamba mpango mzuri ambao serikali yetu imeuweka ndio imetufanya tuwe salama ukilinganisha na nchi nyingine. Na mimi nitoe wito kwenu wafanya biashara, muendelee kushirikiana na serikali, na kwamba mafuta tunapoyapata basi tuyatoe, tutoe huduma. Nilitoa tamko na najua operation imefanyika kwamba kusionekane wafanyabiashara baadhi wakaficha mafuta. Niliwaagiza wakuu wa wilaya, wameshughulikia hilo na hakuna, na niwapongeze sana. Muendelee na moyo huo. Nchi hii yetu sote, Tanzania ni tulivu. Wakati wenzetu wakihangaika na changamoto ya mafuta, Tanzania imetulia. Na hii kwa pamoja tumpongeze Mama Samia Suluhu Hassan kwa uongozi thabiti ambao Umetufikisha hapa, nchi imetulia. Nishati hii ya mafuta ni kitu muhimu sana. Ukaambiwa sukari, mafuta ya kula, mafuta ya magari ni vitu muhimu sana katika uchumi, katika mahitaji ya watu. Lakini sisi tunamshukuru Mungu kwamba tuna uongozi mzuri, jambo hili linaratibiwa vizuri, na naomba mtoe ushirikiano. Na kama sasa mnaendelea kuagiza mafuta, lakini leo sisi Watanzania tunawatangazia mafuta tulionayo, hatuna shida ya mafuta mpaka tarehe 15 mwezi wa 7. Hapo hatujaongelea na mafuta mengine ambayo sasa yananunuliwa usiku wa leo, yatanunuliwa kesho na mengine. Kwa hiyo hilo ndo lilikuwa jambo kubwa mimi kama mkuu wa mkoa kujiridhisha kupata taarifa hii kutoka sehemu sahihi.